Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona Mama Dangote alivyoweza kuonesha mapenzi ya dhati kwa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ameweza kueleza vingi na kusema kwamba mtoto wangu pekee ni Diamond Platnumz, nampenda, hakuna maelezo kwa sababu ni mtoto ambaye aliyenifanya nimeteseka sana katika maisha, na leo hii yeye ndiye mwana mtoto pekee ambaye aliyeweza kuninyanyua mimi kimaisha. Kiukweli wanasema siku zote Mungu anakupitisha katika mitihani akiwa na maana kubwa, na leo hii naamini kwamba nimepitia mitihani mingi katika maisha yangu na mtoto wangu Nasibu akiwa mdogo, kumbe alikuwa na maana kubwa kumfanya mtoto wangu apitie katika hustling halafu aje enjoy maisha huku. Mimi nasema kwa kipindi hiki nakula maisha na enjoy maisha, kwa sababu maisha niliyoyapita mwanzo kiukweli hayana wa kufananishwa naye. Kwa ambaye aliyekuwa ananifahamu basi anaweza kujua ni namna gani ambavyo nilivyokuwa napitia changamoto katika maisha, na naamini kwenye hii dunia ukiendelea kumwomba Mungu atakupa kila kitu ambacho kinachostahili. Tusiendelee kukata tamaa, ila upendo wangu kwa mtoto wangu hautoweza kuachika. Na Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye upendo katika familia yake, anampenda dada yake Esma, anaipenda familia nzima yote kiujumla. Kama ambavyo unavyomuona ni mtoto ambaye sio mbaguzi wala hataki kuweza kuona mtu mwingine akiwa katika msongo wa mawazo wakati yeye yupo na ana uwezo wa kutatua hilo jambo. Hicho ndio kitu pekee ambacho Diamond Platnumz amekuwa nacho katika maisha, na wengi wao waliweza kumfurahia kwa hiki ambacho kinachoendelea, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa yatupaswa kuweza kumpa kongele nyingi sana bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa kuweza kumtoa mama yake kimasomaso mpaka hapo ambapo alipoweza kufikia.